Haya.
Maandamano yanayoendeshwa kila siku ya Jumatatu na Alhamisi na kinara wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga yameathiri asilimia kubwa ya Wakenya kwa njia moja au nyingine.
Kibera oye!
Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood Dr. Timothy Ndambuki aliyeandamana na maaskofu wengine wanaowakilisha kanisa la ABC kutoka Kitui, Makueni, Machakos, Nairobi, Mombasa na ugenini, amewataka viongozi wa kisiasa kufahamu kuwa wana wajibu wa kuhakikisha amani na umoja vinadumishwa humu nchini.
Na kwa siku ya leo tumeangazia kitabu cha Ezekiel 33 na mstari wa 6 ambapo Mungu anatuona sisi wachungaji na maaskofu kuwa sisi ni walinzi. Na Biblia inasema endapo mlinzi ataona upanga na awachilie hiyo nafasi yake ya kutoa sauti na kutoa warning kwa watu, na upanga uweze kumwaga damu yeyote na kuleta uharibifu, basi damu yake Mungu atahitaji kutoka kwa mlinzi. Na endapo taifa hili litaweza kuanguka ama kuingia kwa janga lolote kwa sababu ya kutokuwajibika kwa viongozi, basi Mungu atawalaumu na Mungu atatulaumu pia kama wachungaji.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akizungumza kama mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK amesema hawataunga mkono maandamano kwani viongozi hao wanafaa kuwa na kikao kubaini ni vipi watasuluhisha tofauti zao za kisiasa.
Viongozi wa kidini wote wachunge matamshi yao hata wakati huu, sababu sasa kila mtu anaongea, tunaongea, hata sisi tunaongea, lakini ni lazima tujue tunafutia mfuto wa aina gani ambao unaweza kuleta amani ama unaweza kuleta kufuruka amani katika taifa. Yale tumeshuhudia hivi karibuni, ati ni kuna maandamano, watu wanaingia shamba ya mtu. That is a private property. It needs to be protected. Hiyo inaonyesha siasa mbaya waketi, na sio kumaanisha handshake. Kwa hivyo wito wetu kwa taifa la Kenya ni kila Mkenya azingatie kuleta na kudumisha amani wakati huu wa maandamano na wakati huo tunapoomba wawe na dialogue.
Aidha, Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki amewataka viongozi wa Ukambani kufahamu kuwa Wakamba wanahitaji kuwa na haki na amani, huku akikashifu vikali kudhulumiwa kwa wanahabari kufuatia maandamano yanayoendelea.
Mambo mengi ya tunayoyajua na kuyafahamu yanapitia kutoka kwa media. Media journalists must be protected kwa sababu they play a key role. Tunataka haki, huo ndio wito wetu. Tunataka umoja, tunataka uwiano wa kitaifa na tunataka mwongozo wa kisiasa katika eneo hili.
Caro Christopher, Undugu TV.